Imeanza. Na Ruto amerefuka akarudisha ndege. Kumbe Ruto unanisikizana. Nilipea Ruto one week, yeye na akasema siku 2 ndege imerudi. Kama ungerudisha wewe, ningepambana na wewe. Hii maandamano sasa ningekuwa wazi. Na sisi hata hatutaki kurudishia wanajeshi hii ndege, hatutaki mambo ya unga. Kama Ruto wewe ni mwanaume, shukisha unga ya soko. Wacha kutuletea unga yenye hata hatujui majina. Ati umi ni nini? Umi ni nini? Ati kuna ndovu. Ndovu ni unga ya chapati, si ya ugali. Shukisha pembe ikuwe 100, shukisha soko ikuwe 100. Hii mambo ya umi pelekea watu wa Sugoi. Sisi kama watu wa Azimio, mimi juzi nimeenda supermarket nikapata umi, na wanakuambia hiyo unga iko na sheria, unanunua unga moja na salad, hakuna unga imeshuka. Unachukua unga moja na salad, huwezi chukua mbili. Tunasema hivi, sisi kama watu wa Azimio tutanunua unga ya 230. Unajua hiyo unga ya umi pelekea watu wa Central na Rift Valley, watu wa kwako ndio wajui utamu ya ugali. Sisi kama Waluya na Wakikuyu na Wakisii na Wajaluo tunajua utamu ya ugali, na utamu ya ugali, unga ni ndovu, unga ni ndovu, pembe. Na kama we pia ni ndume, shukisha mahindi ya gorogoro itoke 200 ikuje 159. Wacha kutuenjoy na umi. Hiyo umi peleka Baringo mahali watu wanakufa huko, ndio wanaweza afford 159. Hiyo shilingi moja ndio unakata wa Kenya unapeleka Sugoi. Tunasema hivi, sisi tunajua kurusha mawe, mnasema Wajaluo wanajua kurusha mawe na Waluya, lakini hakuna siku mtaona trele ya mahindi imeenda Western. Ye Western hakuna mayatima, mayatima wanakuanga Baringo. Baringo iko Western ama Nyanza, ziko Rift Valley. Hizo maroli za mswada, wale wanajua kulima ndio wanakufa njaa kabisa. Kwa hivyo mimi kama Mluya original naambia baba, kesho kohoa. Monday iko tu hapa, Monday imefika. Ruto ametuma Gachagua kwenda kuleta tear gas. Hakuna kitu Gachagua ameenda huko kufanya. Na Gachagua imesemekana ameenda na mkalimani juu hajui kizungu.
Yule alikuwa
Unajua Gachagua madio wa kitambo hawakuwa wanasoma. Moi alikuwa anatoa tu mtu akichunga mbuzi huko, anamwambia kuja kuwa dio na anakuwa dio. Moi anakuona tu wewe umenona na unachunga ng'ombe, kuja kuwa askari na unakuwa. Wakale wengi wale wako kwa viti kubwa kubwa hawakusoma. Moi alikuwa anawatoa tu akiwa machokora, si kama Wajaluo wamesoma mpaka no school ahead. Kabila mbili Kenya ndio tunatambua kwa masomo. Mjaluo number 1, Mluya number 2, Mkisii anafuata, Mkamba anafuata, Kikuyu anafuata.
Kikuyu pombe.
Kikuyu ndio anatambulika na kukunywa muratina huko, wakae kando. Wewe sasa kama mtu mwenye amesoma kwa Wakikuyu zaidi ni Kindiki. Wewe unaonanga kizungu ya Kindiki, nani anaelewa anaongea nini?
Hakuna.
Ni kama mtoto amefinywa koo. Mheshimu Wajaluo bwana, mheshimu Waluya, mheshimu Wakamba, maprofesa wamejaa. Niko kwa grupu ingine ya Wakale, niliwaambia wanitajie Wakale watatu wale wamejulikana Kenya. Mtu ananiambia ati Oscar Sudi, ati Murkomen. Sasa Murkomen ni nani? Oscar Sudi ni nani? Standard 6 drop out standard 5. Oscar Sudi na mimi hakuna tofauti. Mimi hata nimemshinda, niko na certificate ya nursery. Oscar Sudi hana. Kwa hivyo sisi tunasema Waluya ndio wanaongoza masomo na Wajaluo, na hiyo tusipembelezane. Wakalenjin tunawaachia mambo ya kutengeneza makaa, wanatoa mursiki.
Hiyo ndio kazi yenu. Mnatwanga twanga makaa, mnatengeneza murusiki. Ndio maana mmeparara parara huko, mnakunywa jivu vumbi. Badala ya mkunywe maziwa tamu, mnachafua maziwa.
Kukosa akili.
Ni kukosa akili kusoma. Hamjasoma. Na si Wakale wote, juu kuna Wakale 70% wa Azimio, 30% ndio bado wako na akili ya utoto. Nikimalizia, nataka niseme hivi,